Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janet Magufuli, viongozi wote, wananchi wote wa mkoa huu wa Katavi mliofika kwenye mkutano huu wa hadhara. Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa alipopata nafasi ya kuzungumza hapa aliongelea swala la mgogoro, na mimi nataka niseme kwamba mheshimiwa huyu Juma Homera alipokuwa Tunduru alikutana na migogoro mingi sana ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Migogoro hiyo aliikomesha kwa kutenga jumla ya hekari 197,500 na wafugaji wakagawiwa maeneo hayo. Alionyesha umahiri mkubwa sana, tofauti na viongozi wengine ambao kazi yao imekuwa kuwafukuza wafugaji na kuambia warudi walikotoka. Hongera sana mkuu wa mkoa, unafanya kazi nzuri kuanzia huko ulikotoka Tunduru. Mheshimiwa Rais, mimi kama waziri wa mifugo, kwa jambo kubwa hili ulilolifanya la kihistoria ambalo halikuwahi kufanywa katika historia ya nchi yetu, siwezi kuendelea kuvumilia kukupongeza. Naendelea kukupongeza kwa kazi hii kubwa sana. Kama nilivyosema na hapa katika mkutano wa wananchi, ambapo wakulima, ambapo wafugaji, ambapo wavuvi wako hapa wanakusikiliza, kutenga, kuamua vijiji 920 kubaki chini ya wananchi waliokuwa wanaishi ndani ya hifadhi ni jambo ambalo mimi kama waziri wa mifugo na kwa niaba yao wafugaji wote nchini na kupongeza sana serikali yako kwa maamuzi haya ya kihistoria. Lakini Mheshimiwa Rais, misitu, hifadhi ya misitu 7 kama ilivyotajwa na waziri wa ardhi, pamoja na mapori tengefu 14 yenye jumla ya hekari 754,374.94, kuamua wafugaji wabaki kwenye maeneo hayo, kuamua wakulima wabaki kwenye maeneo hayo, na kuamua maeneo hayo yafutiwe hadhi yake na sasa kutumika kwa ajili ya wafugaji. Na ipongeza sana serikali yako Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wafugaji kote nchini. Lakini vile vile kuamua kumega mapori 14, hifadhi za misitu 14 kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Lakini pia umeamua kufuta mashamba 16 kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Umeamua kurekebisha mipaka ya mashamba ya serikali ili yaweze kubaki sehemu kwa ajili ya wafugaji. Umeamua mita 60 zilizokuwa zinasumbua sana wafugaji wa nchi, saa nyingine wanakatazwa hata kwenda kunywesha mifugo ndani ya mto husika wakati hakuna kisima wala bwawa. Leo umesema hapana, mita 60 mifugo inaendelea kunywa maji ndani ya mito, na sheria itaandaliwa vizuri ya namna ya kuenenda na jambo hili ili lisilete athari kubwa kwa wafugaji wetu. Ni maamuzi makubwa, ni maamuzi ya kihistoria. Na mimi Mheshimiwa Rais nikwambie, sio kweli kwamba timu hazikuundwa kule miaka ya nyuma. Timu zilikuwa zinaundwa na mapendekezo yanapelekwa, lakini hakuna kilichoamuliwa, hakuna kilichosimamiwa. Leo serikali yako umeamua hadharani, Afrika imeona na Watanzania wote wameona na dunia imeona kwa maamuzi hayo makubwa uliyowafanya kwa wafugaji. Sisi wafugaji wa nchi hii tunakushukuru sana. Mungu aendelee kukupa nguvu za kuendelea kulitumikia taifa hili, kwani ni viongozi wachache wenye maamuzi kama ya kwako. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa, yamezungumzwa hapa, wanakwaya wameimba mambo ya ufisadi yalivyokuwa yametamalaki nchini mwetu. Mwaka wa 2012 fedha zilizoibiwa kwenda nje zilifikia trilioni 16 kutoka kwenye nchi yetu. Watu walisema mpaka idadi ya fedha, lakini hakuna mtu alikamatwa wala hakuna mtu aliyekamatwa na kushtakiwa. Leo umeingia madarakani, tunaanza kuziona fedha za Watanzania mafisadi wanazirudisha wao wenyewe. Fedha hizi zinaenda kujenga uchumi wa Watanzania, zinaenda kujenga maisha ya Watanzania. Wanaendelea kurudisha fedha hizi. Na mimi Mheshimiwa Rais nikuombe, hata wale ambao hawajashtakiwa kama wanataka kuzirudisha hata kabla hawajakamatwa wakubalie tu, ili tuendelee kupata fedha za kujenga uchumi wa nchi yetu.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa, nimalizie Mheshimiwa Rais. La mwisho ni hili swala unaloshughulika nalo kwa nguvu sana, hili swala la kupambana na umaskini. Umepambana na umaskini kwa aina yake na kwa tofauti katika karne zote. Leo katika nchi yetu, dunia, taarifa ya Taarifa ya Benki ya Dunia, na wala sio yetu sisi hapa, inathibitisha kwamba leo sisi tunaongoza katika kupambana na umaskini. Na benki hiyo ya Dunia iliyotoka mwezi wa 7 na mwezi wa 9 yote inathibitisha kwamba umaskini umeweza kushuka kutoka asilimia 34.4 mpaka asilimia 26.8. Hii ni rekodi kubwa sana, haijawahi kufikiwa. Na mimi niseme tu kwa mfano, kwa nini haya tumeyafikia? Kwenye upande kwa mfano wa kipengele kimoja tu kwa sababu ya muda, samaki nchi hii ilifikia mahala taifa lako linaagiza samaki kutoka nje, licha ya maziwa na mito na mabwawa tulio nayo na bahari tulio nayo. Kiasi cha shilingi bilioni 56 zilitumika kuagiza samaki kutoka nje. Leo hii ulipoingia madarakani ukasema hapana, tutaweka utaratibu. Katika mwaka huu wa fedha ulioisha ni bilioni 17 tu zimetumika kuagiza samaki kutoka nje. Na sasa hivi samaki ni wengi, wapo kila sehemu. Watanzania waliweza kuvua samaki, wakivua samaki wakienda sokoni, soko halipo kwa sababu limekamatwa na samaki wa kutoka nje. Fedha hizi za Watanzania bilioni 56 zitaendelea kubaki kwa Watanzania, na ndio maana ukavunja rekodi hata kwenye mauzo ya samaki kutoka bilioni 379 mpaka bilioni 691 kwa mwaka.